Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana katika yale ambayo ni wajibu wetu katika haya maisha ya mtihani ya duniani na ambayo ndiyo yatakayotupa thamani ya maisha yetu ya kudumu baada ya kuondoka duniani. Nimeanza na aya zitakazofungua maneno yangu kwa sasa. Aya ziko katika sura ya 8, ni aya ya 24 na 25. Allah anatuhusia kwenye aya hizo: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Allah na muitikieni mtume. Allah ndiye muumba wetu aliyemiliki ulimwengu na vilivyomo, akatuweka na sisi katika ardhi yake hii. Anawasiliana nasi kwa kupitia wahi, maneno anayoyaleta kwa wenzetu, binadamu wenzetu wanaoitwa mitume. Na kwa sisi mtume wetu amepewa kitabu cha Qur'ani. Tukikisoma hicho kitabu kina maneno ya Mola wetu aliyetuumba. Tukisoma kitabu hicho, tunapokuta amri ndo huwa tunaamrishwa sisi. Tukikuta katazo ndo huwa tunakatazwa sisi. Tukikuta jambo limehamasishwa sana ndo tunahamasishwa sisi. Tukakuta humo onyo, pameonywa, ndo tunaonywa sisi. Kitabu hiki cha mwongozo alichopewa mtume wetu, Qur'ani tukufu, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kilivyosema kitabu chenyewe kwenye sura ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hicho mmepewa, hamna shaka yoyote ndani ya maneno yaliyomo, ni mwongozo tosha kwa watu wacha Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kukitilia mashaka wala kukidharau. Ni maneno ya Allah yako kwenye kitabu chake cha Qur'ani. Na aliposema walirasuli istajibu lillahi, muitikieni Allah, wastajibu lirasuli, na mumuitikie mtume. Mtume ndo huyo aliyepewa hicho kitabu cha Allah, na yeye ndo mwalimu aliyepewa maana ya aya zake. Kama kuna waliotanzwa na kufahamu chochote kwenye Qur'ani, mfasiri wa kilichowatanza watu ni huyu mtume. Kwa hiyo lolote atakalokuagizeni mtume, mnapaswa mlikubali. Kwenye kufuata maagizo ya Qur'ani hatuna dharura, hatuna tukiweza, kwa sababu ni lazima maneno ya Mola Muumba. Na kwenye kufuata maneno ya huyu mtume aliyepewa Qur'ani pia hatuna ikiwezekana, kama ambavyo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nahaitukum anhu, jambo lolote ambalo mimi nitakukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo.
Lililokatazwa huwezi kusema ukiweza. Ma nahaitukum anhu, jambo lolote ambalo mimi mtume wenu nitakukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo, likalieni mbali. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni katika utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Lililoamrishwa kasema mastata'tum, tendeni kadiri ya uwezo wenu. Lakini lililokatazwa hakusema kadiri ya uwezo wenu au ikiwezekana. Hakuna ikiwezekana kwenye lililokatazwa, halitakiwi wewe liache tu, hata kama linapendwa na wengi, linafanywa na wengi, na wewe unalipenda, kama una athari ya imani, hilo jambo achana nalo, halikufai. Na sababu ya mtume kusema hivyo, kasema kwenye hadithi hiyo, innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yamewaangamizisha waliopita kabla yenu. Mkisikia kuna umma zimeangamizwa, tatizo kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, walikuwa wanajifanya wataalamu wa kudadisi masaili mengi ya dini, wanahoji vitu vingi. Kwa nini kikaharamishwa? Uharamu wake uko wapi? Mbona kitu cha kawaida tu, mbona wanafanya wengi? Alafu huwa wanapata jawabu wenyewe, kimeharamishwa kwa sababu hii. Kwa hiyo tukiondoa sababu, cha haramu kitakuwa cha halali. Watakapojiuliza jawabu wakapata kwa vichwa vyao wenyewe, wakaithamini kuwa ni jawabu sahihi, watahitilafiana na mitume wao, kwa sababu watakalolifanya silo aliloagiza mtume. Ndo maana wenzenu waliangamizwa. Sasa yeye ndo maana akatoa angalizo hilo, ninalolikataza acheni, mkilifanya kwa sababu wenyewe mtatafuta mbinu za kulihalalisha, mtatofautiana na kile nilichotumwa kukufikishieni. Mkifanya tofauti na nilichotumwa kukufikishieni, mtakuwa mmekosea. Kwa hiyo mnaenda pabaya, mnaenda kuangamia. Na ndio maana aya hii ya 24 sura ya 8 ikaelezea wazi, ni Allah mwenyewe kasema, maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi, muitikieni Allah, walirasuli, na muitikieni mtume aliyetumwa kwenu, idha daakum lima yuhyikum, waitikieni wakati wowote watakapokuelekezeni kwenye jambo litakalowapa uhai. Jambo linalowapa nyinyi uhai ni lile ambalo mkifanya mnapata ridhaa ya Mola wenu, mmeandikiwa thawabu. Mkiondoka duniani, mdundulizo wa haya mliyoyafanya kwa ridhaa ya Mola wenu ndio yanakuwa amali zenu njema zinazostahiki kwenda kulipwa. Mkilipwa kwa mlichokifanya duniani, nyinyi mtakuwa mmepata maisha mema ya milele peponi. Huko ndo kunako uhai. Hapa hapana uhai. Uhai ulionao sasa hivi, hata ukijiona mzima, una afya, una pesa, uhai huu ni uhai wa muda tu, uhai bandia, unakatishwa na kifo kesho kutwa au baada ya dakika 5 zijazo. Kwa hiyo uhai wetu wa uhakika ni maisha baada ya kufa. Utakapoelekezwa jambo ambalo natija yake ni kukufaa wewe baada ya maisha haya, kwenye maisha baada ya kufa, lichangamkie, lifanyie kazi. Waalamu, na hivyo mkilichukua hili jambo na mkalifanyia kazi, muwe mnajua anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah huwa hachukui kila mlichofanya tu. Juma kaswali, muandikie thawabu zake 27, daraja 27. Hata ukifanya lile jema lililotakiwa. Waalamu, jueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anakagua. We ushafanya, lakini kazi yako inakaguliwa, inatathminiwa.
Umefanya kwa kiwango gani cha uzuri, cha ubora kazi yako? Itakubaliwa au itakataliwa? Kama imekubaliwa, umepata kwa 20% au 30 au 70 au 100 kamili. Kufanya tunafanya, alhamdulillah. Wengineo tulojaliwa tukisikia adhana tunakuja kusali, lakini wenye kusali pia wanatofautiana thamani ya hizo sala zao. Ramadhani ikija tunafunga, alhamdulillah, lakini thamani ya funga ya kila mmoja inatofautiana kwa sababu ya tofauti ya ubora wa utekelezaji wa ibada yenyewe. Na tunakokwenda, pamoja na kuwa tumefanya mengi, kuna ukaguzi. Hivi tunavyovifanya vitakaguliwa, na mahala ambapo Allah anatumia kukagua baina almar'i wa qalbihi, ni baina ya mtu mwenye kufanya amali zake na moyo wake. Anafanya amali fulani, inakaguliwa moyoni, intention ya mfanyaji, dhamira, nia yake, anafanya hichi kakusudia nini? Kakusudia kutekeleza amri ya Mola wake ili apate radhi zake. Kwa hiyo huyu kaabudu. Lakini lile lile mwingine kafanya, akikaguliwa kakusudia nini? Hii ni kwa sababu anajipendekeza kwa watu, ili baada ya kukubalika na watu apate muradi wake. Huyu hakumfanyia Allah, kawafanyia watu. Wote wamefanya amali moja, lakini malipo watapata tofauti. Halafu aya 25 ikasema waalamu, baada ya Allah kusema istajibu lillahi wa lirasuli idha daakum lima yuhyikum waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilaihi tuhsharun, jueni kwamba leo mko duniani, lakini baada ya kuondoka kwenye maisha haya kuna siku mnakusanywa mbele yake. Waalamu wa annahu ilaihi tuhsharun. Aya 25 akasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, enyi waumini, iogopeni fitna. Fitna siku zote huwa ni jambo la shari, baya, maharibiko. Wattaqu fitnatan, ogopeni fitna, fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, haitowafika, haitowasibu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Yani mkiacha kuitikia wito wa Allah na Mtume, madhara yatajitokeza. Tunajua fika kwamba katika dunia tunayoishi hatufanani kwenye utendaji, wengine wazuri, wengine wabaya. Lakini Allah anachotuonya, nyinyi mliokubali, nyinyi mnaofuata maagizo, ogopeni fitna ambayo ikija haichagui ikawapata waliokosea peke yao. Kuna fitna nyingine za mambo ya kijamii, madhara yake huwa yanawahusu watu wote, wazuri na wabaya. Hili ndo analotuonya Allah. Kwa mfano, tunazembea kwenye suala la zinaa. Tumeambiwa tusikaribie zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zinaa. Zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, si tabia inayofaa kwa binadamu. Mmehalalishiwa kuoa, lakini mmeharamishiwa zinaa, mahusiano baina ya mwanamke na mwanamme bila ya kufata utaratibu wa kisheria. Tumeamrishwa sisi umma wa Muhammad kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhum alfasiqun.
Nyinyi watu wa Muhammad ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani. Nyinyi ni umma ambao upo kwa manufaa ya watu. Ukhrijat ummatun ukhrijat linnas, huu ni umma ulioletwa katika ardhi hii kwa ajili ya hidaya ya watu, umma kwa ajili ya watu. Na ili umma huu uwe kweli ni kwa manufaa ya watu, ubora wenu uko hapa, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmepewa jukumu la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Zamani masala ya dawa yalikuwa ni majukumu ya mitume peke yao, wao ndo wanalingania, wanasimamia umma zao. Zama hizi za huyo mtume wa mwisho, jukumu hili ambalo lilikuwa ni special kwa manabii, anbiya na mursalin, jukumu hili kwa umma huu wa mwisho limetwikwa umma wenyewe mzima. Kila mtu anapaswa kuwa na kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama mtume wetu mwenyewe alivyosema, man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi, yoyote kati yenu anayeona uovu au dhibiti kwa nguvu yake alionayo. Yadun, mkono, lakini inamaanika, ina tafsiri ya nguvu. Ukiwa uko mahala ambapo una mamlaka, una maamuzi, wewe ndo mwenye nguvu ya kusimamia mambo. Kama ni nyumbani kwako, wewe na familia yako, wewe ndo rais mle nyumbani, wewe ndo overall in charge, wewe ndo mwenye kauli ya mwisho, hili hapa kwangu sitaki na hili lazima mlifanye. Kwa hiyo mahala popote utakapowekwa, wewe umechaguliwa waziri, wewe ndo utakuwa una nguvu kwenye wizara yako. Umechaguliwa ni mkurugenzi kwenye idara husika, wewe utakuwa ndo una nguvu kwenye idara yako. Rais wa nchi huko juu, wewe ndo una nguvu mahala ulipowekwa. Na kwenye familia, wewe ndo baba wa nyumba, ndo mwenye nguvu kwenye masala ya nyumba yako. Kwa hiyo yoyote aliye katika nafasi ambayo anaweza kutumia nguvu yake kuondoa uovu, falyughayyiruhu, au badilishe uovu uliopo mbele yake, biyadihi, kwa nguvu alionayo hapo mahala. Fa in lam yastati, kama yuko kwenye eneo ambalo hana uwezo wa kutumia nguvu, wewe mkurugenzi una nguvu kwenye idara yako, lakini jambo la kitaifa huna mamlaka nalo, liko nje ya idara yako, halikuhusu, nguvu yako kule haifanyi kazi. Kwa hiyo hapo wewe huna istitaa. Ikasema fa in lam yastati, kuna uovu mbele yake lakini hawezi kutumia nguvu, falyughayyiruhu, auondoe uovu huo, bilisanihi, kwa ulimi wake, aseme. Nguvu hawezi kutumia, lakini aseme. Maneno yake yatatoka moyoni, ayaingize kwenye nyoyo za watakaomsikia, awaainishie ubaya wa uovu uliopo. Itasaidia kusema kwake. Kama haukuondoka, angalau nguvu ya uovu ule itapungua. Au mnasemaje? Sema mahala ambapo huwezi kutumia nguvu. Fa in lam yastati, lakini ikiwa kuna uovu pahala ambapo nguvu hana na kusema hawezi. Sio kila mtu anaweza kusema kila mahala, kulisemea kila jambo. Kama kuna jambo hata uwezo wa kulisemea huna, fabiqalbihi, alichukie moyoni, asitoe ushirikiano kwenye hilo jambo, wala asionyeshe kulishabikia, kulipenda au kulikubali. Daraja tatu za kudhibiti maovu. Pana maovu pahala ambapo una nguvu ya kuyaondoa, yaondoe kwa nguvu yako. Pana maovu pahala ambapo we huna nguvu, lakini una nguvu ya kusema, nguvu ya kutumia kuliondoa huna, lakini una uwezo wa kusema, sema. Lakini kuna jambo huna uwezo wa nguvu wala wa kusema, usionyeshe ushirikiano wa moyoni mwako kwamba lile jambo unalishabikia. Sasa nasema kwa mfano huu wa zinaa, wanaoziniwa watakuwa ni wake zetu, mama zetu, shangazi zetu, dada zetu, Binti zetu, dada zetu. Jambo linazagaa, linaenea kwenye jamii ya Waislamu. Hivi hizi ngazi zote watu hapana, hakuna wenye nguvu kwenye jambo hili, hakuna ambao wanaweza kusema kwenye hili jambo, hakuna wanaoweza kulichukia, kuonyesha kwamba hatukuridhika nalo. Kwa nini likue? Kwa nini lizagae? Sasa ikija maasia kwenye sura kama hii yanaenea bila ya resistance yoyote, athari yake hujitokeza kwenye jamii husika. Athari hii ikijitokeza, madhara yake yanawafika watu wote, mashehe wao, viongozi wao, wasomi wao, wachamungu wao na wanaofanya maasi wenyewe. Nafahamika ninavyosema, kuna ovu linafanywa mahala, lakini lina baraka ya watu wenyewe wahusika. Kama Allah ataamua kuchukua hatua, madhara ya uovu ule yakija hayachagui. Idha nazala albalau yaumu salih wa talih, balaa likishuka huwa linawachanganya watu wote, waovu na wema. Balaa halichagui. Ndo aya inavyosema, wattaqu fitnatan, enyi waumini, iogopeni fitna, jikingeni na fitna. Fitna ndo hayo maafa yanayosababishwa na makosa yetu tunayoyafanya. Ogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowasibu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Nikija janga litawahusu nyote. Sasa nyinyi kujionyesha kuwa hammo, mnatakiwa muwajibike kwenye suala la dawa, kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuitikia yale ambayo wameagiza Allah na mtume wake, ndo salama yenu. Kama hatutaki kuitikia wito wa Allah na mtume wake kwenye yale yanayotupeleka kwenye uhai mzuri, basi litatufika balaa ambalo litatuchanganya sote. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na tambueni enyi watu kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, analeta adhabu, majanga yanayoitwa ya kimaumbile. Maana makafiri likija balaa, hata kama ni adhabu ya Allah, wanasema natural disasters, majanga ya kimaumbile. Wanalidogosha jambo wakalifanya la kawaida, hawajirekebishi, mambo yao yanaendelea vile vile. Sisi Waislamu hatukutakiwa tuwe hivyo. Kwenye aya nambari 57 mpaka 59 ya sura ya 18. Sura ya 18 ni Suratul Kahfi. Allah amesema kwenye aya hizo, faman azlamu mimman dhukira biayati llahi fa'arada anha, nani dhalimu zaidi ya mtu anayekumbushwa jambo kwa aya ya Allah halafu akapuuza? Yani unaamrishwa jambo halafu lile jambo, ile amri unaipuuza. Unakatazwa jambo, lile katazo unalipuuza, kama hujakatazwa wewe. Umeelekezwa jambo ambalo ni kipaumbele, ukaliondoa katika nafasi yake, ukasema hili sio kipaumbele changu, si chaguo langu. Dhalimu sana katika watu ni mtu ambaye kakumbushwa jambo kwa aya ya Allah alafu akadharau, akapuuza. Ukumbusho aliopewa akauweka nyuma ya mgongo. Wanasia ma qaddamat yadahu, alafu anasahau yale makosa yake yanayoyafanya mara kwa mara, yanayotangulizwa na mikono yake. Tuna tabia kama binadamu ya kwenda kwa mujibu wa mazoea. Tunayazoea mambo mengine yamekatazwa maovu, lakini kwa sababu tumeyazoea tunayaona ya kawaida. Allah hatumuoni, hajaja akafanya mkutano wa hadhara akazungumza nasi kwenye mkutano wa hadhara akatuonyesha hisia zake kwamba kakasirika. Lakini kuna jambo akishasema hili ni kosa, sitaki, linabakia kuwa kosa tu, hata kama wanaolifanya ni waheshimiwa au watukufu. Kosa linabaki kuwa kosa tu vile vile. Kama kuna jambo kalipenda kalisisitiza sana, litabaki kuwa ni muhimu tu, lina fadhila, hata kama wanaolidharau ni watu watukufu muhimu. Si ishara kwamba wakubwa mbona hawalitaki, na wewe ukasema halina maana yoyote. Litabaki kuwa ni muhimu, ni tukufu. Tunarudi kule, itikieni maagizo ya Allah na ya mtume wake. Kile ambacho huku kimepewa umuhimu, na nyinyi kipeni umuhimu wake. Kile ambacho huku kinalaumiwa, kinakatazwa, na nyinyi kipeni nafasi yake. Mtu dhalimu sana katika jamii ya watu ni yule ambaye anakumbushwa jambo kwa aya ya Allah, halafu akawa kama hajaambiwa kitu, kama hajakumbushwa, akapuuza. Wanasia ma qaddamat yadahu, halafu anasahau yale maovu mabaya anayoyakariri mara kwa mara yanayotangulizwa na mikono yake. Anajiona yuko sawa, akapatia, hajakosea. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Watu kama hawa picha yao kama kwamba tumejalia kwenye masikio yao nta, na kama kwenye nyoyo zao tumeweka kiziwizi, nyoyo hazingii kitu, nyoyo zinakuwa hazifanyi kazi, masikio hayasikii chochote. Hata yakitolewa mawaidha 100 anaondoka mtu aliyewaidhiwa kama hajasikia kitu. Wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Watu kama hawa hata ukawalingania kwenye uongofu abadan hawaongoki, kwa sababu utamwambiaje mtu jambo asilolitaka kesha lidharau, halafu anufaike nalo? Analikataa tu, halizingatii. Kwa hiyo hata ukiwalingania hawaongoki, hata ukawaita kwenye uongofu hawaongoki, kwa sababu kile unachowaelezea sio chaguo lao. Wa rabbuka alghafuru dhurrahma, Mola wako ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, ni mrehemevu. Lau yuakhidhuhum bima kasabu laajjala lahumul adhab, kama ingelikuwa Allah anawaadhibu watu pale wanapokosea, ukikosea unaadhibiwa, adhabu ya Allah ingewafika mapema kabla ya siku ya Kiyama, na maisha yangelifupika, watu wangeliondoka haraka. Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi mawila, lakini watu wamewekewa miadi. Kama umeandikiwa kuishi miaka 100 juu ya ardhi hii, hunyang'anywe umri wako, utaishi miaka 100. Ukiamua kuitumia vibaya, utaitumia vibaya muda wote huo. Utadhulumu watu, wadhulumiwaji watalalamika, wataomba nusra, lakini na wewe una kinga, kwa sababu Allah kishaacha kadari yake ya kheri na ya shari yote kayaachia yanajiri. Allah kakupa miadi, kuna siku utakutana naye. Wewe hata hapa uishi miaka 1000 yote ukaivuruga ukaitumia kwa shari, Allah atakuachia tu miaka yako 1000. Utadhulumu, utaua, utanyang'anya, utafanya lolote linalowezekana, lakini kama unayoyafanya ni ya shari, muda wako ukifika, Allah akikuchukua anakuondosha na shari. Sasa unaondokaje? Ndo swala muhimu. Waumini kama wana athari ya imani, wameambiwa wawe wakubali, wawe walaini kukubali, wamuitikie Allah na wamuitikie Mtume wanapoelekezwa kwenye mambo ambayo yana faida nao kwenye maisha ya milele yajayo. Kama tulivyotangulia kuambiwa, mihadhara yetu, mada tunayozungumza ni mmomonyoko wa maadili, na dini yetu imetimia katika upande wa akhlaqi. Ina utaratibu ambao wa kutufanya tuishi katika ustaarabu, na tunayoyatenda yawe na faida duniani petu na akhera yetu. Lakini kwa nini waumini wanadharau tunu zao za kiimani mpaka maovu yakawa yanakithiri, hakuna anayeyachukia kwenye jamii ya waumini?
na mema yakawa yanadharauliwa, hakuna anayeyahimiza kwenye jamii ya waumini. Wanasema watu wa falsafa, nahnu alana fi zamanin taghayyarat fihi al-awda'u, sisi watu wa zama hizi tunaishi kwenye wakati ambao vipimo vimebadilishwa, maweko ya mambo yamegeuzwa geuzwa. Tura almarufu munkaran walmunkaru maarufa, siku hizi yale mema ndo yanaonekana munkar. Yani ukikaa ukanasihi watu, ukasimamia maadili mema, ukawaelekeza watu kufanya yaliyoagizwa, ukawahamasisha kuacha yaliyokatazwa, wewe ndo utakayeonekana kituko katika hii dunia, mtu mbaya, muovu, unanyanyasa watu, unaingilia uhuru wa watu wengine. Uache watu na uhuru wao. Kwa hiyo yale mema kwa vigezo vya dini siku hizi yanaonekana ndo maovu, na yale maovu siku hizi ndio yanaonekana mema. Anathubutu mtu kusimama hadharani siku hizi, na pengine ni mtu yuko kwenye nafasi ambayo akisema jambo lake linakuwa ni sharia kwa watu wengine, linasikilizwa. Anasema kama kiongozi, akasema wasibughudhiwe watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, na akasema ninawatafutia, ninawawekea ulinzi, yoyote atakayewabughudhi mshughulikieni. Sijui mnaenda na mimi, tunafahamiana. Suala la dini la kwamba duniani ni mahala pa muda na tunayoyafanya hapa duniani ndo mtaji wetu tukiondoka hapa mbele ya Mola wetu, hili linawahusu watu wote, sio la watu wanyonge peke yao, kwamba dini ifuatwe na watu wanyonge. Hata kama Allah kakukirimu utajiri, huwezi kuufikia utajiri wa Suleimani na baba yake Daudi. Walikuwa matajiri mno. Hata kama umepewa ufalme, ukubwa wa nchi, huwezi kuufikia ufalme aliopewa Suleiman bin Daudi, ambaye yeye wakati wake dunia nzima ndo ilikuwa serikali yake. Tunaambiwa tunaposoma taarikhi, tangu umeanza ulimwengu mpaka utakwisha. Maana sasa hivi mtume wetu Muhammad ndo mtume wa mwisho. Waliofanikiwa kuutawala ulimwengu mzima, yani dunia nzima, ni watu wanne tu, wawili makafiri na wawili Waislamu. Hao zama zao, hii ardhi yote ndo nchi yao, ndo serikali yao. Agizo lao lina apply popote, hatua za kisheria wanazifanya popote. Watu wanne tu, makafiri wawili na Waislamu wawili. Huo ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nidhamu ya ulimwengu inabadilika badilika. Akija mtu mwema akasimamia haki, akawa na nguvu, basi huilinda ile nidhamu ya haki. Akiondoka, wa maadui zake wanachukua nafasi, wanayabadilisha yale aliyoyakitisha yule wa haki, wanaimarisha batili. Ikipata mbabe, batili nayo inalindwa na inaendelezwa mpaka haki inatoweka. Na hili ndio lilopelekea zamani mitume wakawa kila baada ya zama analetwa mtume, kila baada ya zama analetwa mtume. Kama ingekuwa wanadamu ni wasikivu tangu wakati wa baba yetu Adam, muongozo aliopewa na Mola wake si ungebaki ule ule kuwa sharia mpaka dunia inakwisha, dini iko hivi. Lakini wanabadilika viongozi kila zama. Sharia pia huwa zinabadilika kwa mujibu wa bia, mazingira, kila zama. Hivi ndivyo ilivyo. Mara batili inakuwa juu, inakitishwa kwenye maisha ya watu, na mara Allah huleta mabadiliko, haki ikakaa juu, ikakitishwa kwenye maisha ya watu. Lakini itakapokuwa haki ndo inatawala, sio batili haipo. Watu wa batili wanakuwepo, lakini wamedhibitiwa. Na ile haki ikikaa juu ikitawala, sio kwamba ile batili ikikaa juu, Sio kwamba watu wa haki hawapo, wanakuwepo, lakini wamedhibitiwa. Sasa basi, ndiyo maana tunaona haya mambo ya kubadilika badilika. Mara tunapata pawa iko kwa huyu na mara pawa iko kwa huyu. Waislamu wawili waliofanikiwa kuitawala dunia nzima, bimaana ardhi yetu hii, ni Dhulqarnaini, yule aliyezungumzwa kwenye Suratul Kahfi, na huyu Suleiman bin Daud. Hawa ndo Allah kawapa ufalme mkubwa, lakini pamoja na ukubwa wa ufalme waliopewa hawakuwa na kiburi, walikuwa wanamuogopa Mungu, waaminifu, waadilifu, wa kweli, walikuwa na msaada kwa watu wanyonge. Suleiman bin Daud tunaambiwa alikuwa anafanya karamu akalisha maelfu ya watu, sio karamu ya kuwapa watu kadi 50 na kualikeni kwenye chakula cha mchana. Alikuwa anafanya karamu, wanakula watu wengi, utajiri wake akiutumia hivyo. Mtoaji sana wa sadaka, zaka, kwa sababu yeye ndo mtume, ni wajibu wake. Pahala panapo shida anatatua. Masala ya jinai alikuwa ni hakimu mwadilifu, hakuwa jeuri pamoja na ukubwa wa madaraka aliyopewa. Lakini kinyume cha huyu mtu akiwa waheri, akikaa washari, mambo yanakuwa kinyume nyume. Sasa zama zetu tulizonazo, Uislamu umepinduliwa, haumo kwenye maisha ya watu. Kisichokuwa Uislamu ndo kimetawala na kina nguvu. Kwa hiyo vigezo vimebadilika. Lile ambalo kwenye Uislamu ndo maarufu, kwa hawa ambao hawautaki Uislamu, kwa wao kinakuwa munkar, na lile ambalo kwenye Uislamu ni munkar, kwa hawa wapingaji wa Uislamu, kwa wao ndo inakuwa maarufu. Ndo maana anathubutu mtu akasema mbele ya hadhara, mimi nimekuja hapa na fahari kukutambulisheni, nimekuja na mume wangu yule pale, naomba usimame wakuone. Mwanamme huyo anamtambulisha mume wake mbele ya hadhira ya watu, dunia hii ya leo. Mwanamme kaumbwa vyema mwanamme, lakini yeye anaona fahari kuwa ni mke wa mtu kaja mkutanoni na mume wake. Halafu dunia inalisema hili ni haki na ilindwe kwa nguvu zote. Sijui kama nafahamika. Nafahamika? Haya. Sasa wako wapi wale walioambiwa wamuitikie Allah na mtume wake? Wako wapi walioambiwa watahadhari, balaa ikija haiwachagui, itawahusu wote? Tunasoma pia katika Qur'ani kwenye sura ya 7 kisa cha watu wa kijiji kilicho kando ya bahari, amali yao kubwa ni uvuvi. Allah aliwapa mtihani watu hawa. Walipodharau dini wakalazimishwa kuithamini dini, kwa sababu wao ni watu wa dini, wamepelekewa mtume, wanacho kitabu kama hivi sisi. Sasa ikatumika hikma ya kuwataka angalau kwa nguvu wathamini dini. Wakaambiwa siku ya Jumamosi msifanye kazi, ijalieni kuwa ni siku ya ibada. Kama kwa mfano ingelikuwa tumeambiwa sisi siku ya Ijumaa ifanyeni ni siku ya ibada tu. Wao hao waliambiwa Jumamosi waifanye ni siku ya ibada, na siku nyingine zisizokuwa Jumamosi wana uhuru wa kufanya kazi zao kama kawaida. Ijumaa mosi tu wasifanye kazi, waithamini ile Jumamosi yao kwa ibada. Allah anasema katika Qur'an, wasomee kisa cha watu waliokuwa wanaishi kando ya bahari, walipofanya jeuri ya kuvunja agizo la kuithamini siku ya Jumamosi, Ile siku ya Jumamosi walioambiwa wasifanye kazi, na kwa sababu kazi yao ni uvuvi, wako kando ya bahari. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Mitihani ya Allah hiyo. Siku ya Jumamosi walioambiwa wasivue, samaki ndo wanakuja kwa mzo, wanacheza juu, wanaruka, nasema la, leo samaki wako nje nje, lakini kosa leo kuvua. Wa yauma la yasbituna, siku zile walizoruhusiwa kuvua, sio za Jumamosi, la yatihim, samaki hawaji, wanahangaika, wanaenda maeneo yale waliozoea, hapa wanakuwepo, wanapata kidogo sana, au wanarudi kama tunavyoita sie kau, hamna kitu. Allah anasema kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, tuliwapa mtihani huu kwa sababu ya uasi waliokuwa wanaufanya. Na ndani yake kuna agizo, kuna somo la kwamba Allah ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Mtume wetu kaambiwaje? Kaambiwa wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Amrisha watu wako, familia yako washikamane na sala, na wewe uwe kielelezo juu ya hilo. Wewe ndo uonekane umedhibiti hilo zoezi la sala, na watu wako uwaamrishe. Hili ndo iwe kipaumbele. La nasaluka rizqa, hatukuulizi masala ya riziki, kwa sababu riziki si jukumu lako. Ile kwamba umeenda dukani kwako, umeenda kondeni kwako, umeenda mgodini kuchimba ukapata, usijione wewe ndo mjanja kwamba maisha yako unayamudu mwenyewe. Unaweza kwenda mgodini miezi mitatu usitoke hata na wakia moja, na Allah akitaka siku ukenda akakuonyesha tu, ukachukua ukaondoka. Unaweza ukenda baharini na ni mvuvi mzoefu mweledi, maeneo unayajua, usirudi hata na kidagaa kimoja. Lakini Allah akitaka, una asbabu ndogo tu unaenda ukarudi na mzigo wa kutosha. Anamaanisha yeye ndo aliyepanga, anakadiria na anatoa riziki kwa viumbe wake. Kila kiumbe akiumbwa tumboni kwa mama yake, bajeti yake inakuwa imeshakadiriwa kabisa. Kwa hiyo kipaumbele chenu isiwe riziki. Kipaumbele, mmeletwa hapa kwa lengo la ibada, iwe ibada ndo kipaumbele. La nasaluka rizqa, sikuulizi habari ya riziki. Kwa hiyo riziki usifanye ndo kipaumbele. Kipaumbele ni ibada. Weye na watu wako shikilieni ibada. Nahnu narzukuka, mimi ndo ninayekupa wewe riziki. Kwa hiyo riziki yako ipo kwenye dhamana yangu, wewe fanya majukumu uliopewa. Wal aqibatu litaqwa, mwisho mwema baada ya kuondoka hapa unapatikanwa kwa ucha Mungu. Kucha Mungu ni kufata utaratibu. Takwa inatokana na neno wikaya, ni ujikinge na matokeo mabaya unakokwenda. Sasa na hawa nao walikuwa wanafundishwa kwa vitendo kwamba kuacha ibada ukashughulikia kutafuta riziki sio sababu ya wewe kuishi vizuri. Unaweza ukahangaika kutafuta riziki na ukanyimwa usiipate, kwamba ndo unafundishwa kwa vitendo. Lakini ukashughulika na ibada, Allah akafanya sababu zako za riziki nyepesi, ukaishi maisha mazuri tu. Wazee wetu zamani, mtu alikuwa analima eka moja tu ya mpunga, anavuna mpunga, anatumia chakula chake kwa mwaka mzima. Sijui kama mtansuta watu wenye umri kama mimi. Siku ya kuvuna anaalika wajima, wasaidizi, na wale wasaidizi anachovuna yeye chake yeye, anaondoka na chakula cha kutosha. Analima muhogo mtu zamani, shina moja halimalizi mtu kwa chejio chake. Mimi mwenyewe nimeshaona maisha hayo. Tunakwenda kondeni kwa mwalimu wetu wa chuoni, kaning'oleeni muhogo, tunaenda na panga na jembe, wakati mwingine visururu vile vidogo vidogo. Ule muhogo, ule mti wake, sisi kwa utoto wetu tunaweza kupanda juu kwenye matawi ukakaa.
Muhogo wa mbega. Sasa huu unakata mzizi wa muhogo pap kwa panga, halafu unaufuatilia ule kwa jembe, maana yake muhogo mkubwa. Ukiipata miwili mwalimu kwa chakula cha nyumbani ishamtosha. Mwingine unabaki kwenye shina lake, takuja kung'oa siku nyingine. Kama linang'olewa shina moja au mawili, basi atafanya ikramu na kuwagaia na watu wengine. Sasa hivi unavuta matuta 5, 6 mpaka 10, hujazi kipolo. Mavihogo vyenyewe viko hivi. Ardhi ndo ile ile. Kilichobadilika nini sasa? Wamebadilika watu. Kwa hiyo kung'ang'ania kupoteza dakika nyingi kwenye kazi si sababu ya wewe kupata kingi. Kama ungelikuwa una akili, sababu ya wewe kufanikiwa kupata kingi ni kuconcentrate kwenye maisha yako ya ibada, ukamwachia mwenye kuruzuku akakufanyia wepesi kwenye riziki zako. Lakini vipimo kwa sababu vimebadilika, lile jema sendo tunaliona ovu na ovu ndo tunaliona jema. Sijui inafahamika. Tunapoteza majukumu yetu ya kiuwajibikaji kwenye dini na ibada, halafu tuna concentrate kwenye mambo ambayo wala hayako katika uwezo wetu. Mwenye uwezo nayo tunamdharau, na yeye anaamua kututia adabu. Hichi ndicho kilichozungumzwa kwenye hizo aya, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambayo ikija haitochagua madhalimu peke yao miongoni mwenu, itakuwakumba wote hao wanaoabudu na waliodharau ibada, wanaofanya makosa na wanaojitahidi kujidhibiti wasifanye makosa, wote watapata matatizo kwa sababu wameyaachia yale ambayo walitakiwa wayadhibiti, wanayatelekeza yale walioambiwa wayatie nguvu. Balaa ikija itawakumba wote. Kwa hiyo tunapolalamikia mmomonyoko wa maadili, maisha magumu, mambo hayaendi vizuri, maradhi yamekuwa mengi. Zamani nyuma unaweza ukakaa miaka 2 hujasikia maziko pahala, lakini siku hizi sijui ndo tuseme tumekuwa wengi, kila siku utakuta maziko 13, 14 Unguja hii. Kaskazini kuna maziko kadhaa, kusini maziko kadhaa. Zamani maziko ni nadra, na ikitokezea msiba watoto tunafichwa tusione ile movement ya kwamba watu wako katika suala la mazishi. Lakini sasa hivi kwenye gari ile ya maiti utakuta watoto weshajaa kwanza. Kaburini wao ndo wanavuta shuka dogo dogo wao wa miaka 8, 5, yani ndo wanaangalia chini kabisa, anawekwaje huyu jamaa. Kule zamani sisi tunafichwa tusione hivyo vitu. Sasa hivi hawa dogo nao, yani wao ndo wanataka wako mstari wa mbele kwa huone mambo yamebadilika sasa. Hamna woga, hatishiki mtu, haoti ndoto za ajabu kisa kaona jeneza. Mambo yanaenda smoothly. Lakini na ukorofi wa hawa dogo wa sasa nao, yani mtoto wa miaka 8 ana girlfriend, na wa kike wa miaka 8 ana boyfriend, na wengine chini ya hapo wanafanya mambo ya ajabu ajabu kabisa. Watoto wazazi wao Waislamu, wamelelewa Kiislamu, lakini generation iliyopo iko katika wasifu mbaya. Nani kachangia haya? Yataondokaje? Mtume aliagiza watu aliowaacha, kawaandaa, kawatoa kwenye ujinga akawapeleka kwenye nuru. Masahaba wake alikuwa anawaambia kwa msisitizo, mtaamrishana mema mkataka msitake, na mnawajibika kukatazana mabaya. Kama hamkufanya hivyo, Allah atakusalitishieni adui yenu, halafu mtafikia mahala mumuombe Allah asikujibuni, mumtake msaada asitoe msaada. Yakikufikeni yanakufikeni tu, hamna pa kukimbilia. Maana yule wa kumkimbilia mkanyenyekea kwake mkamuomba, keshakasirika na nyinyi. Kama mnayaweza mambo yenu fanyeni tu nione.
Sasa wenzetu walijitahidi, ingawaje walikutwa kwenye ujinga uliopitiliza, lakini walipoifahamu haki wakabadilika. Allah aliwabadilishia maisha yao na kizazi chao, wakapata saada kwenye maisha ya mpito na wako kwenye Firdausi sasa hivi baada ya kuihama dunia. Sisi tunazaliwa ndani ya dini, tunalelewa kidini, tunapelekwa madrasa. Ikifika muda wa umri fulani, mtu anaiona dini yote ni kupoteza wakati, anaenda kwenye mambo ya dunia, mambo ya sasa. Alikuwa hafidhul Qur'ani, anashinda mashindano ya juzuu 30. Katika kutafuta maisha anaambiwa Qur'ani haina ajira, kwa hiyo anawatafuta wenye ajira watakaompa maisha, anabadilisha profession. Qur'ani anaitupa pembeni, anakuwa msanii. Wasaka vipaji wanamuona, wanamseti kwenye mambo yao, anatumika vibaya. Tangu yalipoanza ya mashindano ya Qur'ani, ingekuwa tunawasajili wale wanaofaulu tukawaenzi na ile Qur'ani yao, yani tungekuwa tuna taifa bora kabisa lenye watendaji wazuri. Lakini Qur'ani inakuwa ni hobi tu ya mtu katika umri fulani. Akimaliza umri huo anatapaswa aitupilie mbali, sasa atafute maisha. Kuna kisa kimoja kilinihuzunisha sana, kimetokea Unguja hii. Mtoto kasoma shule moja hapa, ina mchanganyiko wa masomo ya sakula na dini. Shule hii wanaofaulu huwa wanapelekwa kwenye vyuo vya nchi zilizoendelea kama South Africa kwa hapa, wanapelekwa kwenye vyuo vya Kiislamu, wanasomeshwa masomo yote sakula na dini. Lakini akirudi hapa anakuwa na hifadhi yake pale pale, na kule anapata alim course, anakuwa ni mtaalamu wa fani mbalimbali za dini. Sasa mtoto mmoja kafaulu, kapelekwa Afrika ya Kusini na hicho chuo. Baba yake kakasirika, kaenda kumtoa, kamrejesha nyumbani kwa sababu keshamfanyia maandalizi ya kumpeleka kusoma Uingereza. Anambia, wewe unapumbana na dini, atakuajiri nani kwa dini? Kwa hiyo dini jinsi ilivyopoteza thamani, inaonekana hata ukishughulika na dini wewe huna maisha, haikupi maisha. Soma haya masomo yatakayokupa wewe maisha. Wewe soma accountancy, soma political science, unaona, soma public administration ili uje uwe mheshimiwa, upate angalau nafasi za kuongeza zero, uwe na maisha. Ndo hali tulionayo sasa hivi. Dini haina ajira. Wakati Qur'ani inatupa mfano hai wa mtu aliyekuwa na kitabu, alikuwa ni mujabu dawa, dua yake akiomba inajibiwa. Alipodharau dini, adabu gani ilimfika? Qur'ani sura ya 7 inatuambia, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Muhammad, wasomee watu wako habari ya mtu ambaye tulimpa aya zetu. Yani ni mtu ambaye alikuwa akakihifadhi kitabu Taurati zama hizo za Nabii Musa. Fansalakha minha, lakini kajivua nazo zile aya zetu. Faatbahu shaitanu, alipojivua na aya, yani hakuzipa umuhimu, akazitoa kwenye matumizi, hakuzitumia. Shaitani alipomwona mtupu yuko nje ya aya, kitabu keshakiacha, akamfata. Fakana minal ghawin, akawa ni katika watu waliopotea. Alikuwa shehe juzi, lakini akapotea kesho kutwa. Allah anasema walau shi'na, kama tungetaka, la rafa'nahu biha, tungemnyanyua huyu daraja yake ya hayo maslahi ya dunia kwa ile ile aya zetu, kile kile kitabu chetu. Walakinahu, lakini huyu mtu yeye, akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, kakodolea macho maendeleo ya dunia na akawa anaendeshwa na matamanio yake. Famathaluhu, basi mfano wa mtu kama huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa.
Si maneno mazuri kuyatamka, lakini ni Qur'ani. Kumwita mtu shehe mbwa ni maneno ya Qur'ani. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alaihi, ukimshitua, yalhath, anatoa ulimi nje. Si mnajua tabia ya mbwa, akienda anaenda ulimi uko nje. Sasa ukitokeana naye ukamshitua, anatoa ulimi nje, anakimbia. Au tatrukuhu, au mheshimu, mwache tu hivi hivi, kaa kirafiki, yalhath, atabaki na ulimi wake nje vile vile. Haeleweki, huyu ana njaa, ulimi huu kutoa nje, joto limezidi, ana kiu au vipi? Ndo mtu ambaye kafanikiwa kuwa na ilmu ya dini, halafu akaona dini si kitu chenye thamani, akaimisuse. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni mfano mbaya mno wa watu ambao aya zetu wanazikadhibisha. Saa mathalan, ni mfano mbaya mno, alqaumu alladhina kadhabu biayatina, watu wanaozikadhibisha aya zetu. Sasa ni Waislamu, Qur'ani ndo kitabu chetu, mwongozo wa maisha yetu yote ya dunia na akhera uko humo, halafu tunakikataa. Kaumu sisi ni mfano mbaya kwa mujibu wa hiyo aya. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yazlimun, ni mfano mbaya sana wa watu ambao wanazikadhibisha aya zetu na nafsi zao wanazidhulumu. Makusudio ya yote niliyoyasema, nataka kujizindua mimi na kuwazindua ndugu zangu mnaonisikiliza kwamba sisi tuna kitu chenye thamani kubwa hapa duniani kinachoweza kutufanya sisi tukawa ni watu wa kupigiwa mfano katika akhlaki, maadili mema, mila, utamaduni, ustaarabu, maendeleo ya dunia yetu na akhera yetu, Qur'ani. Na tuna kiongozi mzuri ambaye yeye ni mfano wa kuigwa kwa kuifanyia kazi hii Qur'ani, ni Mtume. Tunatakiwa tuishi maisha kwa mujibu wa Qur'ani na sera, mwongozo, dira ya huyu Mtume. Huu ndo mtaji wetu. Sasa kila tutakapoona pameharibika, matengenezo yake tutumie vitu viwili hivi kupatengeneza, tutafanikiwa. Nchi yetu hii ilikuwa ni ya kupigiwa mfano duniani. Miaka 50 iliyopita huko nyuma, ilikuwa mtu akijitangaza popote duniani, natoka Zanzibar, anaaminiwa. Anaaminiwa kupewa kazi, anaaminiwa kukopeshwa biashara. Na nina mifano ya watu waliosimulia hayo kwamba naenda kufanya biashara, lakini mtaji wangu mdogo, mwenye duka mwenyewe ananiuliza, mbona unachukua bidhaa kidogo? Ndo uwezo wa pesa yangu. Lakini kwa sababu anamjua huyu ni mtu wa wapi, anaambia kwani si ukishamaliza kuuza mzigo huu unakuja tena, nakuja tena, basi chukua kiasi cha uwezo wako. Mimi mwenyewe nataka mzigo huu nilionao kwenye magodauni utoke, nitie mwingine. Chukua, soko silipo, lipo. Basi mtu kachukua mzigo kakopeshwa mara 5 ya ile pesa alokwenda nayo, kaaminiwa. Na anasema nilipofika hapa kushusha tu kontena zangu zimenyang'anyiwa ndani ya wiki, nishauza kila kitu. Nikarudi tena Japani. Vipi? Ameshauza chako hichi hapa. Hivi ndo walivyokuwa watu wa nchi hii. Lakini sasa hivi anamwamini nani mtu? Sema natoka Tanzania. Tanzania hapana bwana, kwa sababu wezi. Tumeacha ile title ya amana, uaminifu. Sasa hivi tuna title ya wizi. Ukiaminiwa anadhurika aliyekuamini.
Hao wa zamani hawakuwa hivi. Wakati wa Karume hapa biashara zilikuwa zinaendeshwa na serikali, vyakula vinaagiziwa na serikali, mchele unachukuliwa Thailand, vitunguu tunanunua Pakistan, na vitu vingine tunachukua sehemu tofauti tofauti mpaka Uchina. Yule afisa wa Z ilikuwa kuna shirika la biashara la taifa ZSTC, anayetumwa kwenda kununua hizo bidhaa nje anapewa currency hapa, hizi za hoteli, hizi za chakula, hizi za kununua mzigo, za upakilia, za kukaa, kila kitu. Anakwenda kufanya shopping, ananunua mzigo, anarudi hapa na receipt, anarudi na return. Matumizi nilofanya haya, change hii hapa imebaki. Sasa hivi kuna mtu gani atakwenda kununua kitu arudishe change hapa? Nauliza, inarudi? Subutu. Yaani hiyo mizengo itakayofanywa hapa aongeze hicho anachoondoka nacho, si ya kawaida. Kwa hiyo nchi hii hii ilikuwa ina watu wenye insafu, waaminifu, sio wezi. Anajua hiki kwangu ni haramu, sio haki yangu, hachukui. Lakini sasa hivi tumebadilika. Kwa hiyo huo ni mmomonyoko mkubwa wa maadili, tunapaswa kuufanyia replacement. Turejeshe ile hadhi ya watu waliokuwa wanatajikana, watu wa hapa na maadili yao mazuri. Allah akiisifu nchi, anaisifu kwa sababu ya uzuri wa watu wake. Na ukisikia nchi inalaaniwa kwenye Qur'ani, wanaolaaniwa ni watu wa hiyo nchi, sio ardhi na majengo yaliyopo juu yake. Kwa hiyo hebu tuwe na mkakati wa makusudi wa kujibadilisha, tuwe ni watu wa kheri, turejeshe wasifu wa hii nchi yetu iwe nchi njema. Mbona zamani watu walikuwa wana maadili mazuri? Inafanywa harusi, watu wote wanafurahi, mtoto kakutwa mwari kweli. Lakini sasa hivi subutu upate mwari, takuta wenzio weshapita, wewe jichukulie tu tena mzigo wako, ende zako. Na halafu laana ya Allah inatushukia kwa sababu yale tuliambiwa tusiyakaribie inakuwa ndo dasturi yetu sasa hivi. Kwa hiyo tutoe wito, tunapaswa kama Waislamu kubadilika, tuishi kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'ani na Sunna kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Maisha ya duniani ni ya mpito, tukiondoka hapa tunakokwenda kuna ukaguzi wa amali zetu. Zikikutoa fahuwa almurad, kama ni amali mbaya zinakupeleka pabaya vile vile. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ambayo ilikuwa imezungumzwa, ana mchango ya ile ambalo limezungumzwa, tunamruhusu. Lakini pia una swali kutokana na mada ambayo ilikuwa imezungumzwa, basi pia unaweza kauliza inshallah. Kwa hiyo tupate watu watatu ambao wenye mchango au wenye swali inshallah, tupate kufunga muhadhara wetu inshallah.
Juhudi gani tunafanya kuhakikisha haya mazungumzo yanawafikia wengi? Jawabu ya swali lako, juhudi tunafanya, lakini kwa kiasi cha uwezo wetu. Tunapita misikiti tofauti kwa maeneo tofauti, tuonane na watu tofauti. Na tunapopita kwenye misikiti kama ulivyosikia, huwa tunatoa matangazo. Kwa hiyo mambo huwa yana washabiki wake. Ingelikuwa hapa tuna mnadi Platinums, washabiki wake wakaambiwa yuko Urusi, nadhani wote wangekuja Urusi. Kwa hiyo tukitoa yale matangazo, wale wanaopenda, wanaothamini mambo haya wanafuata. Njia ya pili ya kuhakikisha yanawafikia wengi ni hii mitandao ya kijamii. Kama unavyoona hapa, mwenzetu anachukua, yanarushwa katika TV ya kimtandao. Wale washabiki wa mambo hayo wanaona na wanafaidika nayo. Kwa sasa uwezo wetu umeishia hapo, kwa sababu haturuhusiwi kufanya mihadhara ya nje ya msikiti. Itosheke tu juhudi tunazozifanya ndizo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kwa sasa. Na hiyo misikiti wengine wenye misikiti yao hawataki. Sasa tunataka kufanya muhadhara hapa bwana, hatutaki mambo hayo, basi unaondoka. Wallahu aalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.